Zimekwisha hapa uwanja wa Uhuru, shamba la bibi hapa, tukitokea hapa Simba Sport Club wakiondoka na pointi tatu za muhimu, goli tatu chuma tatu, ambapo Kagera Sugar wameondoka na 0, kwa maana goli 3-0, goli 3-0. Tutaongea na baadhi ya mashabiki wawili watatu wa Simba Sport Club na baadhi ya mashabiki wa Kagera Sugar, kitu gani kimetokea hapo na Simba leo wanaondokaje, kwa sababu ilikuwa kinyonge sana by the way kwao, lakini kuanzia leo mashabiki nadhani watakuwa na imani kubwa sana kutokana na hichi ambacho kilichotokea hapo leo. Bwana, ni hatari sana wana Simba Sport Club. Tutaongea nao wawili watatu ambao walioingia maeneo haya ya uwanja wa Uhuru, shamba la bibi hapa, ambapo leo chuma tatu wana Simba Sport Club kuanzia leo watakuwa wanaondoka na furaha kubwa sana kutokana na hichi ambacho kilichotokea leo. Ngoja tuzungumze na baadhi yao, baadhi ya wana Simba Sport Club kuanzia hii leo. Mtazamaji wa Mashushi TV, bado tunaye mtu mmoja anaitwa Baba Mwana.
Shinda tuende wapi?
Baba na Mwana, inakuwaje?
Freshi.
Hali halisi kuanzia leo umetoka na furaha chuma tatu hapo. Hali ikoje kwa upande wako? Je, mashabiki mshauri kwenye ile morali yenu?
Ya. Ndio mpira tunautaka, mpira ndio huu, sio ule wa mataputapu wa nyuma. Huu ndio mpira. Yaani ukija uenjoy. Ukija uenjoy football, si unakuja unashangaa shangaa ndo nini? Huu ndio mpira tunaotaka sasa.
Kwa hiyo kuanzia leo yale ya nyuma ilikuwa mataputapu.
Kuanzia leo ya nyuma ilikuwa mataputapu, kuanzia leo sasa mateso yameisha.
Sio mateso tu, tumefungua ukurasa mpya kwenye ligi. Tuna ukurasa mpya kwenye ligi. Huyu ndo Benchika bwana. Kocha mwenye mataji mengi, kocha mwenye mataji yenye ubora zaidi. Tunaenda kuonyesha kwamba huu bingwa tunauhitaji kiasi gani. Tunaenda kuonyesha kwamba klabu bingwa tunalihitaji kiasi gani. Hii ndo nafasi sasa kwa sisi wana Simba kuonyesha na kuendelea kufurahi. Tunaenda kufurahi. Huyu ndo Benchika. Tuna imani naye. Kwa sababu tumempa kikosi, tumempa majukumu, tuna imani naye na tuna uhakika tunafika. Kwa sababu kitu alichokionyesha hapa, tulicheza hapa na Coastal Union, tulionyesha ushindani mkubwa lakini tulishindwa. Lakini umeona kitu kilichoonyeshwa leo. Sasa ndo tunasemaje? Huyu ndo Benchika. Hizi ni salamu taratibu zinaanza kufika kwa wahusika. Taratibu.
Mateso yameisha.
Kwa mateso yameisha, tumeingia kwenye furaha rasmi. Na wale mashabiki ambao hawajafika uwanjani waje kufurahi, wazipate nafasi.
Hebu muende kuenjoy. Jumanne.
Jumanne asibaki mtu hata huyu nyumbani. Kwanza kazi mwisho saa 7 ilishotangazwa. Wote waje uwanjani tuende tukafurahi. Huyu ndo Benchika. Mpaka Onana kawa kama Messi, wewe mchezo.
Sadio Kanouté leo ameperform vizuri sana na kuelekea kimataifa tunaona mchezo wa kimataifa ataukosa pale.
Putin. Putin vizuri.
Haiwakosi hiyo.
Kwanza muite vizuri, yule anaitwa Putin.
Putin.
Anaitwa hata umeme Putin.
Putin.
Putin. Sasa yule tukienda kumkosa hatuna shaka.
Mchezaji pekee mwembamba Tanzania.
Bado Simba tunao wachezaji wengi. Sasa hivi ndo tunaenda kuona nafasi ya wachezaji wengi kwenye kikosi cha Simba. Umeona nafasi ipo kwa kubwa. Kuna nafasi tunaona akitoka huyo kikaa huyu yumo. Akitoka huyo kikaa yumo. Umeona hata sababu ukifanya unaona kabisa hakuna mapengo. Kwa hiyo tunaenda kuiona Simba ikiwa kwenye nafasi gani. Ubingwa huu tunauchukua. Ubingwa ni wetu.
Kuna mtu amesema kwamba mmebahatisha leo.
Tumebahatisha? Hatujabahatisha, mwalimu mpya. Kwanza mwalimu mimi nilichompenda kitu kimoja. Kuna muda Jean Baleke kakosa goli pale. Akamwambia wewe, yani pale ulikuwa unafanya fanya hivi. Yani hiyo style mimi wewe bwana, yule bwana anajua bwana.
Benchika huyo.
Wewe alikuwa na mseti, anambia pale uko una haja kutoa pasi, una seti, una mchekeche. Unajua kocha anaonyesha kabisa kwa mikono, mchezaji mwenyewe anaelewa, mchezaji anaomba msamaha, safi nimekosea.
Kocha anajua.
Ile ndo namna makocha wale tunaowataka kwenye vilabu vyetu vya Bongo. Umeona design ya Benchika, tunaenda Boko tulikuwa tunamuita mzee, leo kaenda kutuonyesha.
Angalia Boko. Kwanza hujamwambia goli la Boko.
Ndio ujue kwamba huyo kocha
Funga goli gani?
Kwa sasa hivi wazee ina maana wana maana zaidi.
Sisi wazee wana maana.
wazee kwetu tunawapa kipaumbele.
Dirisha dogo wazee amwapunguzi wazee.
Sisi hatufukuzi hata mmoja.
Tunawapeleka wapi? Wewe dunia ingekuwa haina wazee, watu wangekuwepo. Dunia inatakiwa iwe na wazee ili kuwe na busara. Sasa tunaenda kuiona Simba ikiwa na busara afu ina wazee. Alafu ndio tunaenda kuwaonyesha.
Jumanne.
Hata tukisema tuna wazee hakuna shida, sababu dunia bila wazee hakuna.
Kuna baadhi ya mtu aliniambia kuwa Simba Sport Club wanamsajili Misso Misondo, wakati sisi wenzao tunasajili analyst, mtaalamu wa kuangalia.
Sasa wewe, sisi mtaalamu yupo tu miaka yote. Misso Misondo anakuja kutupa burudani, DJ namba 1 Tanzania sasa hivi.
Bwana DJ.
Namba 1 Tanzania.
DJ namba 1 Tanzania.
Bwana anasema Misso Misondo shughuli yao kesho mnao shughuli yao.
Misondo yule Jumanne tuko naye. Yule bwana mdogo hajaoa.
Bwana huyu ni baba na mwana.